Linasemaje?
Utanificha mbali na shauri la siri.
Yesu anasema hivi, utanificha na mambo ya uovu, utanificha na mambo mabaya, utanificha na uchawi, utanificha na uzinzi, utanificha na vitu unavyokwenda kufanya, lakini mimi ninajua ya kwamba mimi sifichiki. Ehe.
Utanificha mbali, utanificha mbali na shauri la siri la watenda mabaya, mbali na ghasia ya watu wafanyao maovu.
Ndiyo. Ehe. Sasa huyu aliyekuwa akifanya maovu akiwa anajua ya kwamba wala hapa mimi Mungu hanioni. Unaweza ukajificha mwanadamu, lakini Mungu anakutazama uliko. Mungu anakutazama utembeako. Mungu anakutazama uingiako. Mungu anakutazama hata ile mida wewe unayokuwa unataka kwenda kujificha jificha. Yesu yuko pamoja na wewe, anakutazama ili aangalie, je, huyu mtu ambaye ananitumikia kila siku ndo anakwenda kufanya mambo haya, ndo anakwenda kuzungumza hivi, ndo anakwenda kutenda hivi. Lakini ujue ya kwamba Mungu yeye hayuko mbali, bali Mungu yuko karibu yako ili akutazame. Mungu yupo karibu yako, anaangalia mahitaji yako. Mungu yupo karibu yako, anaangalia, anachunguza kila nyumba, anachunguza pande zote za dunia, anachunguza miaka yako, anachunguza shida zako, ili ukisha mgeukia yeye ukaanza kumwambia, yeye anakufungulia 1, 2, 3, utaona vitu vinaanza kufunguka.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Hebu soma hiyo Mithali 10:29. Tumalizie hapo. Inasemaje?
Mithali 10:29.
Inasemaje?
Neno la Bwana linasema.
Linasemaje?
Njia ya Bwana ni kimbilio lake mtu mkamilifu.
Anasema njia ya Bwana ni kimbilio kwa yule mtu ambaye amekamilika. Lakini kama haujakamilika, ile njia utaiona ni chungu, ile njia utaiona ni mbaya, ile njia utaiona sio ya thamani, ile njia utaiona ya kwamba sio njia. Lakini kwa yule mtu ambaye amekamilika, kwa yule mtu ambaye anamtafuta usiku na mchana, kwa yule mtu ambaye anapiga magoti, anaomba, anaomboleza, kwa yule mtu ambaye anaomba makamasi anatoka, huyo ndiye ambaye njia yake itafunguka.
Amen.
Ndio.
Bali ni uharibifu kwao watendao maovu.
Kwa yule mtu ambaye anatenda maovu, maana yake ni mharibifu, kwa sababu anaziba njia ambayo Mungu amekwisha kuipanga mikononi mwake. Ameziba njia ambayo imekwisha kupangwa na yeye mwenyewe, ya kwamba huyu mtu hata kama ni muovu, hata kama anafanya vitu gani, hata kama ananichukiza, lakini siku akinigeukia nitamtengenezea mahali palipo sahihi, nitamtengenezea njia iliyo sahihi, nitamtengenezea mazingira yaliyo sahihi. Ewe mwanadamu unayesikia, hebu sikiliza somo hili linatufundisha ya kwamba acheni dhambi, acheni dhambi, kwa sababu ukiendelea kutenda dhambi unakuwa unajiungamanisha na huyu shetani. Lakini ukitembea katika njia iliyonyoka unakwenda katika njia sahihi. Ukitembelea hii njia Yesu aliyotuagiza ya kwamba nimewapa mamlaka kila mmoja ukamfundishe njia iliyo sahihi. Hii njia tunayokuelekeza, Yesu anaweza akakutokezea endapo umefuata hiyo njia yake. Simama kwa mguu wako.